Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru Allah kwa kutuwafikia kuweza kuendelea na darsa za mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiwa tuko katika kumwelezea Nabii Allah Isa alayhi salam. Na kama darsa iliyopita tulifahamisha kwamba kabla ya kumwelezea Nabii Allah Isa namna gani miujiza yake, alivyozaliwa, maajabu yake, kwanza tutamwelezea mama yake ambaye kwamba Mama Maryam, na tukaanza darsa hii ya Nabii Allah Isa, lakini kwanza kwa kutanguliza habari za mama yake, tukaelezea alivyopatikana ni kwamba mama yake Maryam, Mama Maryam ambaye kwamba mama yake Isa, kwa lugha ya urahisi manake nyanya yake Isa alayhi salam, Nabii Allah Isa aliingia nadhiri kwamba akipata kijana atampeleka msikitini Baitul Maqdis awe ni khadim, na alipozaa akawa mwanamke. Tulielezea kwa urefu. Ala kulli hal, mwanamke mwenyewe alikuwa ni huyu Maryam ambaye kwamba atakuja kumzaa Nabii Allah Isa. Kwa hivyo tukasema tumuelezee yeye kwanza Mama Maryam, kisha ndo tuingie moja kwa moja kumuelezea Nabii Isa ambaye kwamba itakuwa ni mtoto wa Mama Maryam. Tulielezea masala mengi darasa iliyopita na tukafahamu ya kwamba Maryam mwenyewe ni vipi, alipatikana namna gani, ni dua ya mama yake na ni nadhiri ya mama yake aliposema inni nadhartu lirrahmani, alipomwomba Mwenyezi Mungu, Rabbi nimeingia nadhiri kwamba nikipata mtoto nimlete msikitini awe ni khadim wa msikiti. Na alipozaa akawa ni mwanamke, akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi inni wada'tuha untha. Ala kulli hal, tulielezea kwa urefu. Tukaendelea mbele, ni kwamba leo tutaelezea nasha ya Maryam, alivyokulia Mama Maryam. Tarikhi yasema nashat Maryam alayha salam nashata tuhrin wa ifaf. Mama Maryam alikulia kwa malezi ambayo kwamba ni masafi, malezi mazuri, malezi yenye heshima, wa bu'din anil athami wal muharramat, na kuwa mbali na atham, madhambi na mambo ambayo kwamba ni ya haramu. Faashat, Mama Maryam akaishi fi jiwari Baitul Maqdis, katika jiwar ya Baitul Maqdis, akawa aitumikia Baitul Maqdis kwa kufanya usafi na kwa kila namna. Tena maklua biinayati llahi maharusatan bihirasatihi wa riayatihi, akawa yuko katika hirasa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yuko katika inaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutungwa riaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitungwa na Mwenyezi Mungu. Wakanat almalaikatu taati ila Maryam, na malaika walikuwa wakija kwa Mama Maryam, fatukhbiruha bimaqamiha sami arrafi' inda Allah, wakimpatia Mama Maryam habari kwa makamu yake ya juu kabisa, tena makamu ambayo kwamba ni ya kupigiwa mfano, makamu yenye daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake Mama Maryam yuko katika Baitul Maqdis akiutumikia msikiti, na malaika wakija kumpatia habari ya daraja alionayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tulivyoelezea darasa ya nyuma, chakula kiletewa na malaika, ndio Nabii Allah Zakaria alipomuuliza pale, anna laki hadha kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Nabii Allah Zakaria kila kiingia mihrab pale apata kuna riziki kwa Mama Maryam, na tulielezea kwa urefu darasa za nyuma. Nabii Allah Zakaria akawamuuliza, anna laki hadha, umekitoa wapi chakula hiki?
Qalat huwa min indillah, riziki hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa malaika ndio wakimletea Mama Maryam riziki, chakula hiki, na vile vile wakimpatia bishara, wakimpatia habari kwamba wewe una daraja mbele ya Mwenyezi Mungu. Watubashiruha, na vile vile malaika hao wakimpatia bishara Mama Maryam bistifaillahi laha min baini sairin nisai, kwa kuwa amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, amesafishwa na Mwenyezi Mungu, amepatishwa daraja na Mwenyezi Mungu katika baina ya wanawake wengine, ni tofauti na wenzake, yeye bora zaidi. Watathhiriha min al-arjas wal adnas, na kwamba amesafika kutokamana na uchafu na mabaya na kila lenye kuwa halina maana wala halina mwelekeo. Katika jumla ya bishara na habari ambazo kwamba malaika wakimpatia Mama Maryam, wakimwambia watubashiruha kadhalika bimauludin karim, wakimpatia bishara. Hapa Jibril hajakuja kumwambia kwamba mimi nimetumwa nije kupatia mtoto tu. Malaika wakija wakimpatia bishara Mama Maryam kwamba wewe utakuja kuzaa mtoto mwema, yakunu lahu sha'nun adhim, mtoto huyo atakuwa ana jambo kubwa, manake maajabu na miujiza. Katika jumla ya miujiza yake malaika akimwambia Mama Maryam, mtoto ambaye utamzaa yukallimu nnasa fil mahdi wa kahlan wa minas salihin, atakuwa akizungumzisha watu, bado ni mdogo sana, hajafika kuzungumza, lakini atakuwa akizungumza. Hizi ni bisharat ambazo kwamba na isharat malaika wakimpatia Mama Maryam, na yote haya yatakuja kupatikana kwa sababu katika jumla yake walimwambia yukallimu nnasa fil mahdi wa kahla wa minas salihin. Na kule Mama Maryam alipomzaa mwanaye Nabii Allah Isa, alipoenda kwa watu wake wakaanza kumlaumu, ya ukhta Haruna ma kana abuki mraa sau wa ma kanat ummuki baghiya, wakimwambia kwamba ilikuwaje wewe upate mtoto, baba yako alikuwa si mtu mbaya, mama yako hakuwa ni mwanamke barabarani, mwanamke msharati, umemtoa wapi huyu? Fa asharat ilayhi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, akawa ashiria kwa Nabii Isa mwanae amembeba mdogo. Jamaa akamwambia tutazungumza vipi na mtoto mdogo sisi? Pale pale akatemka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma ulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqqi alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idha qada amra fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Haya maneno ambayo kwamba Nabii Allah Isa ni mdogo aliyazungumza kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika hawa katika jumla ya mambo ambayo kwamba wakiyasukuma kwa Mama Maryam ni kwamba watahuthuha ala al-ijtihadi fil ibada, wakimsongesha na kumpatia nguvu na kumsukuma kujitahidi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal qanut lillahi, na kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hakadha nashaat Maryamu ala at-tahara wal ibada, na namna hii Mama Maryam alikulia juu ya tahara na ibada, wal bu'di anid danas, Na kuwa mbali kabisa na kila chafu na kila baya na kila ambalo kwamba si zuri. Waradhailul umur, kama Mwenyezi Mungu anavyoelezea katika Qur'ani ya kwamba idh qalatil malaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharak wastafaki ala nisa'il alamin ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Wakati malaika walipokuwa wakimwambia Mama Maryam ya kwamba Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe na amekutahirisha, amekufanya wewe ni tohara, ni mwanamke safi, na amekuchagua juu ya wanawake wengine ambao kwamba wako katika ulimwengu, na amekufanya wewe ni bora. Kisha akimwambia ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar rakina, wakimwambia nyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, kuwa na khushu, kuwa na tawadhu kwa Mwenyezi Mungu, na uwe katika wenye kusujudu, usujudu na urukuu, warka'i urukuu ma'ar rakina, na wale pamoja na wale ambao kwamba ni wenye kurukuu. Aya nyingine inaonyesha ishara na dalili ya malaika kwamba walikuwa wakizungumza na Mama Maryam huko kimbashiria. Mwenyezi Mungu asema idh qalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam wajihan fid dunya wal akhirah wa min almuqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa min as-salihin. Wakimwambia malaika ya kwamba ewe Maryam, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yubashiruki, akupatia bishara, bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam, akupatia bishara ya huyu Isa ibn Maryam ambapo kwamba almasih ni kunia yake kama tulivyoelezea katika Almasih ni laqab wa laqabuhu almasih, kunia yake ni Ibn Maryam, Masih ni laqab yake, afwan. Wakimwambia atapata mtoto huyu ambaye kwamba ni Nabii Allah Isa, tena wajihan fi dunya wal akhirah, huyu ni bwana duniani na akhira, na ni katika muqarrabin. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihina, atazungumzisha watu huyu ila hali ni mdogo, hajafika, na yeye katika watu wema huyu. Hizi ni aya ambazo kwamba Mama Maryam akibashiriwa na malaika kwamba atakuja kumzaa Nabii Allah Isa alayhi assalatu wassalam. Hapa tutakomea darsa ambayo kwamba yafuata tutaelezea albishara bisayid almasih, namna gani sasa hatua zilivyoanza Nabii Allah Isa kuzaliwa, na kabla ya kuzaliwa namna gani mama yake ambayo kwamba Mama Maryam ni Mama Maryam rahimahullah wa radhiallahu anha, namna gani alipata bishara na alipata vipi mimba ya Nabii Allah Isa mpaka kuja kuzaliwa Nabii Allah Isa. Insha Allah tutajua darsa ambayo kwamba iko mbele yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina ya tawwab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.